Rwamgasa. Sasa usiku umeingia, wakaona afadhali tulale tu hapa Geita, maana usafiri sasa hivi tutapata kwa urahisi. Wakaenda guest moja hivi, wakafika pale guest, wakaambiwa hivi, walikuwa watu watatu. Wakaambiwa hata hivyo mna bahati, maana vimebaki vyumba vitatu tu, vitatu tu ndio vimebaki. Vina shilingi ngapi? Viwili vina 15,000 kila chumba, kimoja kina 10,000. Sasa kwa nini tofauti ya bei wakati hadhi ni ile ile? Iko hivi, vile vya 15, vile viwili vya 15, ukishalipia kile chumba cha 15,000 hauhangaiki kwamba nitapata wapi wanaita, si wanatumia msemo gani? Hauhangaiki kwamba nitapata wapi wa kuniliwaza wa kuwa naye usiku wa leo, hauhangaiki. Yaani unalipia 15,000 hiyo, anakuja yeye mwenye, unaletewa moja kwa moja wewe mwenye. Yaani unaletewa moja kwa moja kwamba ni huyu hapa ndio kuliwaza leo, umelipa tu 15,000 wewe unaletewa. Ukilipa 10,000 utatafuta mwenyewe. Vile aliyewaambia kila mtu anaenda kulala guest mpaka aende kwa habari ya uzinifu. Hiyo habari nayo nikaiweka kichwani. Sasa yule kweli akaniingizia hiyo habari. Akaniambia hivi, pale kwenye ile ofisi yao walipoweka, pembeni yake kidogo wana vyumba ambavyo wanalipia wao wenyewe kwa gharama zao. Wale wanawake ndio wanaolipia. Wako hivi, unawakuta wamekaa pale kwenye benchi, wameweka benchi pale, wamekaa pale. Wako kama 10 na kitu hivi, wako pale wamekaa, wameweka benchi. Ukifika wewe cha kufanya unaangalia, unaona atakaye kuridhisha, haina haja ya kuongea. Unafika tu unafanya tu hivi, kisha habari. Bei yake ni 2,000. Yaani moja kwa moja inajulikana. Basi mnaenda mnajua. Baada ya muda kidogo kidogo anatoka anarudi tena, anakuja anakaa, anasubiri mwingine. Sasa akasema hivi, kwa kutwa nzima tangu asubuhi mpaka kufika jioni, anaweza akawa amefanya mzunguko na wanaume kuanzia 7 hadi 10 kwa kutwa moja, yani jua moja, tangu asubuhi mpaka kufika jioni. Halafu baada ya hapo jioni imefika, ndipo anatafuta yule wa kukesha naye. Mwenyewe bei yake ni 10,000 na kuendelea. Kwa hiyo anapanga kabisa hivi, akisikia mgodi fulani umetoa umehira mgodi fulani, anapanga kabisa kwamba kila siku nitakuwa ninaingiza kuanzia 25,000 hadi 30,000 kila siku. Kwa mwezi 700,000 au zaidi ya 700,000 kwa mwezi nimeingiza. Yaani wanajitoa mhanga. Jana hapa Mabara alikuwa anafundisha ukimwi. Yaani kuna wengine ukimwi siku hizi ni wimbo tu mzuri, tena kama muziki katamu masikioni. Yaani wanaposema ukimwi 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 wanakushangaa. Ukimwi nao ni nini? Wanakushangaa maana wao walishajitoa mhanga tayari. Wala hawawazii tena habari hiyo kwamba na ukimwi, hawawazi na hiyo. Sasa sikilizeni. Sikilizeni wale wanaume mlio na tabia za ajabu ajabu na wanawake mlio na tabia hizo mbovu. Sikiliza. Mume wako sasa ameenda kule machimboni. Si wanaume ndio wanakwenda kule machimboni? Mwanaume huyo ndiye aliyeenda machimboni huko. Halafu akaenda kufanya hizo biashara na hao wanaofanya hizo biashara ambazo nimekusimulia. Akishatoka huko anakuja hapa Rwamgasa na penyewe anajifanya kama ni mnyenyekevu hivi hivi, lakini ananyemelea tena, wewe ni mke wa mtu unajiingiza. Hebu angalia huo uchafu uliopo. Mtu mmoja akasema hivi, kama kuna wakati wa kujilinda ni sasa hivi. Unapoenda na mwanamke mmoja, Kiswahili mnakielewa? Hicho ndicho anachotumia. Alienda na mwanamke. Utajiongeza mwenyewe huyo. Mang'ara huwa anasema jiongeze kama redio ya nini? Ya mbao. Sasa sikujua hizo redio zilikuwa zinajiongezaje, sijui. Sasa akasema hivi, unapoenda na mwanamke mngapi? Mmoja, hesabu hivi, siku hiyo umelala na wanawake 200 na zaidi. Kwa nini?
Kwa sababu huyo mmoja ambaye umeenda naye juzi alikuwa na mwingine, huyo mwingine aliyekuwa naye juzi nyingine alikuwa na mwingine, na yule aliyekuwa naye alikuwa, yaani ukiweka mstari ukaweka kamba ukaanza kuwapanga sasa wote, unajikuta unao 200 tayari. Swali, ukimwi utaisha au utaendelea na kuzidi? Yaani ndipo unaimarika zaidi. Na ngoja nikwambie kitu hiki hapa. Watu siku hizi wanasema hivi, ukimwi siku hizi yaani ni afadhali uugue, ni afadhali uugue malaria itakutisha na kukutisha kuliko ukimwi. Kwa nini? Ukifa hakuna kufa kwa ukimwi siku hizi. Watu wananenepa tu, tunanawiri tu. Yaani sikiliza, ndipo tatizo ambapo limekuwa kubwa zaidi. Mimi siku moja nilizungumza hilo kwamba ni afadhali hata wakati ule ambapo walikuwa hawajaleta hizi dawa za kupunguza makali, za kupunguza kuzaliana kwa virusi, ni afadhali, maana watu walikuwa wameshaanza kuogopa ukimwi. Na mimi nahisi kama wasingeleta hayo, huenda sasa hivi wenye ukimwi wasingekuwepo, maana wangekuwa watu wangeogopa zinaa na wale waliokuwa wameambukizwa wangekufa wakaisha wote, na watu wakabaki salama. Lakini walipoleta hayo, kuenea kwa ukimwi ndio kumekuwa kubwa zaidi. Biblia inasema uasherati limekuwa ni janga kubwa duniani. Mtu haheshimu hata kwamba nina mke, haheshimu kwamba nina mume, anakwenda bila kujua kwamba anajiingiza kwenye moto mkali utakaomuunguza. Unaacha hasara kubwa, unaacha hasara kwa familia, hasara kwa watoto, hasara kwa jamii na hasara kwa taifa kwa ujumla. Imekuwa ni janga kubwa, na watu sasa hivi ndipo yaani mioyo imewaka hivi. Nashangaa tu mtu tu anatembea zake anaenda. Katokea tu labda hata amekumbuka kawimbo fulani anaanza abe unaniita. Hata mtu anaimba tu kawimbo. Yaani unakuta wanawake, yaani mawazo yalishajaa tu hivi, nikitembea kutoka hapa mpaka huko. Mpaka leo sijaulizwa inakuwaje? Uasherati imekuwa ni janga kubwa baya ambalo linataka kulemea ulimwengu. Na ngoja nikwambie, ni dhambi kubwa ambayo sasa imefunika dunia, giza limeifunika dunia, dhambi hiyo imetawala, na sasa Mungu amechoka. Amechoka. Ngoja tunapoendelea na mikutano hii, nafikiri kama sio kuanzia kesho na kuendelea hivi au hapo baadaye kidogo, nitawaambia, nafikiri kuanzia kesho nitawaambia mfanano uliopo kati ya leo na wakati wa Nuhu, jinsi ilivyokuwa, na kwa nini kipindi cha Nuhu Mungu alileta gharika, na mfanano wake unakuwaje, na baada ya hapo kutatokea nini. Kuanzia kesho nafikiri nitazungumza hizo habari. Yaani ndivyo ilivyo mpaka mwishowe Mungu amechoka na uasherati, maana imekuwa ni janga kubwa. Hebu soma kitu kingine, msomaji. Amesema matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya uasherati. Alafu kitu kingine, hiyo maiki imekuwaje? Matendo ya mwili ni dhahiri, uasherati limekuwa ni tatizo kubwa. Hicho ni kichaka ambacho kimo kwa watu wengi. Ulimwengu umelemewa na kichaka hicho. Cha kushangaza ni hiki hapa, mpaka watu wale wanaojitambulisha ni watu wa Mungu nao ni janga ambalo limewalemea kwa uzito. Sikiliza, hakuna faida ya kuendelea kujiita wewe ni mtu wa Mungu, eti unaenda kanisani halafu ukitoka kanisani ni shida, unakuwa ni tishio kwa jamii. Mpaka watu wana hofu kwamba huyu kabisa nimeona naongea na mke wangu huyu, kuna usalama leo. Hata ikifika siku ya ibada, sijui ni Jumapili, sijui ni Jumamosi, sijui ni siku gani, uko kanisani unaimba na pambio, unaruka, unafanyaje, unapotoka hapo ni tishio kwa jamii. Hakuna faida ya kwenda, afadhali acha.
Lingine ni uchafu,
Anasema kinachofuata ni uchafu.
ufisadi,
Ngoja nizungumze kidogo hapo.